Ni siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 10 2023. Meza magazeti tumeamka salama kabisa. Jina langu ni Betha Mswaga, niko na Pablo Yusuf pamoja na Abduli Mkeyenge, ngumi jiwe mkunga huyu.
Mm.
Mmeamkaje?
Tuko vizuri.
Fresh fresh kabisa.
Salama?
Salimini.
Chai mmepata chai?
Haya, uhakika.
Uhakika?
Uhakika.
Sawa, basi kwenye meza magazeti na magazeti matano, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwana Sport, lakini pia na gazeti la Champion. Kwa kuanza na gazeti la Mwananchi nasema mambo matatu kumbebea Dr. Tulia mbio kumbeba, kumradhi, ni kumbeba Dr.
Kumbeba, kumbebea.
Tulia mbio za uraisi IPU. Habari hiyo ukurasa wa pili. Anasema Makonda aliamsha. Naona hapa habari picha, yuko kwenye usafiri wa bodaboda. Pablo.
Hapo ni wakati wa mapokezi hapo. Alitiwa na bodaboda. Unajua kwa nafasi ambayo Makonda aliyokabidhiwa kabisa sasa kama katibu mwenezi, na jana jinsi alivyoingia, wengi wakutarajia itakuwa vile, kwa sababu alikuja na bodaboda yeye mwenyewe akiwa anaendesha, kuonyesha kwamba bodaboda ni wanangu. Kwa hiyo kwenye utekelezaji wa kazi zangu kuhakikisha kwamba chama kinatekeleza ilani, bodaboda hawatasahaulika. Lakini wakati wa kuondoka, aliondoka na kazi, aliondoka na ile gari ile, ni gari uliona ile gari aliondoka nayo ya kiuenezi sasa, ile ya kiofisa ile.
Sijaiona.
Akaja na bodaboda akaondoka na ya kiandamizi.
Kaondoka na gari ya kiandamizi. Sawa. Miriam, nashangaa polisi washindwa kumkamata dada wa kazi aliyetoroka. Dar es Salaam, mjane wa bilionea Msuya Miriam Mrita jana aliendelea kutoa utetezi katika kesi yake. Habari hiyo ni ukurasa wa 5. Anasema mzee wa miaka 115 ajiandalia mazishi yake.
Kiboko hiyo. Sema imekuwa ni desturi nadhani ya watu wengi ambao sasa hivi wanaona wamebakisha muda mdogo kupoteza mapambano. Wanajiandaa kwa sababu niliwahi kuona ni Arusha ama Kilimanjaro. Kuna askari mmoja mstaafu, naye uani kwake pale kachimba kaburi, kaliandaa vizuri kaburi pale.
Kilimanjaro ile.
Akasema nikifa nataka nizikwe hapa. Sema unajua desturi ya Wachaga mimi inanichosha, watu wa huko wa kaskazini. Kwa nini wanapenda kuzikwa mbele ya nyumba zao? Lakini niliwahi kufanya utafiti, nikaambiwa wanafanya vile ili watu wasiuze nyumba.
Na imekuwa ni kawaida sasa hivi
Kwa sababu je, mama akienda, baba kaenda, mnakutana andamizi, mnafanya shughuli pale bwana.
Maana yake mgenge, mtu hawezi kununua nyumba kama kuna nyumba.
Mbele kuna tuta, unanunua vipi nyumba? So unajua kabisa nikilala mwamba anaweza kanijia usiku. Kwa hiyo unakuta nyumba ile inakuwa nyumba ya nini? Ya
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 familia.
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 Ah, okay.
Nenda kafanye mambo yako, ikikupalia nenda. Kwa sababu pale ukienda kama ina maana kama mzazi, ina maana kama sio baba yako basi atakuwa mama yako.
Mamako.
Ukipiga mswaki nje pale unaona kaburi la mama ile pale.
Na hiyo nimeelewa, ndio maana kuna jamaa mmoja alikuwa ni mwalimu nadhani, alifariki katika mazingira ya kutatanisha. Sasa ule waraka, kumbe unajua kama unasema utakiwa kujitengenezea mazingira. Jamaa akisema kwamba mimi nikifariki naomba mnizike mbele ya nyumba yangu.
Ni mtu wa kutoka wapi?
Kilimanjaro huko.
Unaona kazi.
Kilimanjaro, ni kawaida.
Sasa huyo mwanamke alikuwa hataki mke wake.
Kwa huyu mzee kutoka Lindi. Mzee alikuwa, mama alikuwa taki.
Mama alikuwa hataki.
Sasa mama si hesabu nyingi. Anaona kabisa mzee akizikwa pale mbele biashara itakuwa ngumu.
Biashara itakuwa ngumu, hapo uchagani huko.
Hapo sasa nimekuelewa.
Kwa hiyo imekuwa ni desturi ya ambayo sasa hivi watu wanafanya, lakini mtu akishaona mtu na huyu jamaa na huyu mzee ana miaka 115.
115.
Ukitazama hapo hatupaswi kuwatabiri, lakini mpaka afikishe labda 120 yeye mwenyewe atakuwa kunyanga nyanga. Kwa hiyo unaona kabisa kutokea hapa mpaka labda 20 25 naweza nikatoboa. 25 kuitafuta 30.
Sioni.
Sioni. Kwa hiyo bwana jiandalie mazingira yangu.
Mapema. Sawa, anasema vigogo ACT CCM shughuli pevu bunge Mtambwe, ni ukurasa wa 10. Wadaiwa sugu bodi ya mikopo kitanzini, habari hiyo ni ukurasa wa 2. Na ikakano gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Rais Samia agusa wengi hotuba bungeni Zambia. Nasema mpango ataka uadilifu kiwanda cha glovu. Majaliwa atoa agizo TAMISEMI mikataba ya lishe. TRA yataja changamoto 4 kukusanya kodi. Bodi ya mikopo kukusanya bilioni 530 miaka mitatu. Habari hiyo ni kurasa wa 3. Anasema taasisi 999 Zajisajili mfumo mpya ununuzi wa umma. Watano kurekebishwa maumbo kesho Mloganzila.
Bwana, itabidi kesho twende Mloganzila kaka.
Kesho Jumamosi eh?
Sasa mkenge unaenda kurekebisha nini? Unaenda kurekebisha nini?
Tunaenda kuangalia tu.
Sisi wanahabari nani Betha, sisi wanahabari tutaenda kutimiza majukumu yetu kimsingi
Ndio.
Malizia ya kihabari.
Ya kihabari, ya kitaaluma yenu.
ya kihabari. Sio, umeelewa? Tutaenda kutimiza majukumu yetu kimsingi kabisa. Takuwa mimi na kijana wangu Pablo tutadumbukia hapa Mloganzila kuona watu, mtu akiingia anaingiaje
Basi tutaongozana.
Na toka vipi?
na akitoka anatokaje.
Kwani subiri Mkenge, maana yake ni kwamba wewe utapoenda kufanyiwa ile labda let's say hiyo surgery, wakati wewe kwani utapata na yani maana yake kutoka utavotoka utafuta vingine itakuwa tofauti.
Anatoka vipi?
Si itachukua muda kwanza au?
Inachukua, haitoki hapo hapo.
Ah, Mkenge bwana.
Tunaweza kuzungumza na daktari labda kiutaalamu mambo yameendaje, kwa sababu je, tukiongea ukweli hivi vitu havijaja kwa bahati mbaya.
Lakini daktari pia yeye ni mtaalamu zaidi. Kiutaalamu.
Mtu anaweza akajipima sasa hivi, bwana, vyuma vyangu vimelala matiti, takiwa ni boost kidogo huko nyuma, pia pako unga.
Ako.
Alafu walisema huko nyuma kurekebisha kufanya surgery kule nyuma ilikuwa vipi wewe?
Kwa hiyo nataka itoke mtu kama Nyigu. Unajua Nyigu? Tap tap ta.
Ta.
Hiyo nyimbo hiyo.
Hiyo nyigu hiyo.
Inatafutwa Nyigu hapo. Kwa hiyo unakuta labda dada tayari kasha ana picha yake kashaiandaa huku.
Nataka kama hii.
Nataka hivi.
Nataka nitoke hivi.
Nataka Kim Kardashian niwe mimi.
Sio, umeelewa?
Kim Kardashian wa Bongo.
Basi sikilizia hapo.
Ehe.
E bwana, kama kachorwa. Sasa akitoka hapa kija mtaani huku. Sasa hapo tena umeza watu tena jamani, tena hapo eka eka.
Mnapanga foleni.
Unaweza kutembea labda na mmeo, unataka mmeo muda wote aangalie mbele hivi. Akitazama pembeni tu. Unashangaa nini? Sasa unashangaa nini mke wangu, ile ipo bwana.
Unashangaa nini? Huyu ni mwandamizi bwana. Hilo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Makonda asema sitolipa kisasi, awapa angalizo mawaziri, wakuu wa mikoa, wataalamu sayansi ya siasa wakuna vichwa.
Kwani Makonda alifanywaje?
Endelea ukurasa wa pili.
Unajua teuzi ya Makonda, yaani baada tu Makonda bana kuteuliwa kuwa katibu mwenezi, kila mtu alizungumza lake. Wenye anavodai wewe yeye, lakini sio mimi. Walimtendea ubaya, walisema sasa huyu jamaa kuja kulipiza kisasi hivi. Unajua unapokuwa unapata teuzi aina yoyote ambayo wewe ni mkubwa zaidi ya wenzako, wale ambao pengine mlikwazana kwa namna moja ama nyingine huwa wanafikiria mambo mengi sana.
Ama nyingine,
Lakini Makonda amethibitisha jana kwamba
Na ndo mimi nauliza, kwani amewahi kufanywa nini?
kufanya, yani sio kufanyia nini, yani yeye maana yake kuna watu waliwakosea.
Kwa sababu kitendo cha kusema
Sitolipiza kisasi.
sitalipa kisasi,
sitolipa kisasi, awapa angalizo mawaziri, wakuu wa
Yeah.
wakuu wa mikoa, wataalamu sayansi ya siasa wako na vichwa.
mikoa, wataalamu sayansi ya siasa, wakuna vichwa. Endelea ukurasa wa pili.
Wa pili,
Mimi sitaizungumza iblabu. Mimi hapa kwenye sitolipa
sitolipa kisasi.
Kisasi.
kisasi. Kwani amewahi kufanywa nini?
Yeye yani kwa upande wake yeye kama amewahi kufanya nini?
Yeye amewahi kufanywa nini?
Unajua baada ya Makonda yani si unajua wakati uchaguzi alishift kutoka kwa mkoa akaenda kugombea, na wakati ule mzee alisema kwamba ukitoka kwenye nafasi yako hiyo ndio wewe umenawa.
Umenawa.
Sasa baada ya pale kujilisha mtaa.
Umejilisha mtaa.
Na Makonda wakati yuko mkuu wa mkoa kwa kweli alifanya mambo mengi sana. Tunamfahamu yani kwa maana ya kwamba alifanya mambo mengi.
Ni kina nani waliomkera mpaka anasema hata ulipa kisasi?
Ndio maana nakwambia kuna scenario nyingi sana ambazo zilitokeza Makonda. Wewe nadhani unajifahamu vizuri bwana.
Mimi sijui, ndio maana nauliza.
Sikimfuatilie.
Tuweke nukta hapo kwenye Makonda, tuendelee na habari nyingine. Anasema mke wa bilionea Msuya nilipelekwa porini wakanihoji wakiwa na bastola. Ni kesi imekuwa sugu hii. Lakini anasema Dr. Mwinyi atoa tahadhari kasi ya ongezeko la watu. Habari hiyo ni kurasa wa 17. Watanzania wawili watoka Israel Ufaransa ya waonya kinachojiri Gaza. Ni habari hiyo utaipata kurasa wa 19. Mpango ang'aka mchezo mchafu kuzuia ujenzi viwanda vya dawa. Habari hiyo kurasa wa 3. Bodi ya mikopo kunasa wakwepa deni wakitumia S mkato mitaa, serikali za mitaa.
Yaani maana yake hizo serikali za mtaa, maana yake unajua ukishamaliza chuo hapo kwa elimu ya juu nazungumzia, baada ya miezi 24 unatakiwa uanze kurejesha mkopo. Sasa changamoto inakuja ni kwamba wanarejesha mkopo, wengine kazi hawana. Sasa wengine unakuta wameajiriwa kwenye sekta binafsi lakini hawajajiregister kule kwamba ukishaajiriwa tu pale unatakiwa uanze kurejesha mkopo ili wengine wanufaike.
Mikopo.
Sasa wameamua kutumia serikali za mtaa kwamba bana mwenyekiti, Hapa wanachuo nao wangapi ambao wamemaliza? Hebu tunaomba utuone tuangalizie bana. Kuna mmoja labda yuko sehemu fulani. Tunaomba jina lake.
Tunaomba jina.
Nadhani utawapata tu, hamna shida.
Sawa sawa, warudishe mikopo, wengine wapate.
Arudishe mikopo wengine wanufaike. Sababu kila siku, kila mwaka serikali inatenga pesa kwa ajili ya wanafunzi elimu.
Umeongea kwa uchungu sana.
Yaani nimeumia.
Umekosa mikopo nini?
Sina maana hiyo.
Hilo ni gazeti la Nipashe. Sasa kwa habari hiyo naika kando gazeti hilo na kamata gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Kwa kuanza nasema Robertinho aandaa surprise Simba, aielezea ishu yake na Kibu ilivyo.
Robertinho
Robertinho aandaa surprise Simba.
surprise labda tutaenda kuiona kesho.
Lakini habari picha hapa naona kuna picha ya Moses Phiri.
Inawezekana by surprise hiyo ni watu wanaunganisha matukio. Phiri amekuwa akitajwa ni kama ana shida na kocha na ndio maana apate nafasi ya kucheza.
Ndio.
Anatokea benchi.
Anatokea bench hapo, muda mwingine pia acheze. Hiyo mosi.
Acheze.
Kwa hiyo ukiandika story ambayo Robertinho andaa surprise Simba, alafu kwenye hiyo story, kwenye hiyo caption ukiweka picha ya Phiri, ukiziunganisha doti, kiko unachokiona ambacho kipo.
Andaa surprise. Kipo. Sawa, anasema na mtasema sana Yanga fulu mziki Singida yafunga booster, macho yote kwa Teacher K Aziz Ki.
Leo ni siku ya mafundi. Maarufu Tchakei ni miongoni mwa viungo bora kabisa ambao wanacheza katika ligi yetu. Mtogo huyu amekuwa na contribution kubwa ndani ya timu na hata katika ligi kiujumla.
Kabisa.
Kwa hiyo leo anakutana dhidi ya Yanga. Yanga ambayo mechi iliyopita wametoka kumchukua Azam goli tatu ambazo zote kazifunga Stefan
Yanga. Goli tatu.
Azizi
Azizi
Aziz Ki.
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 Magician.
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu ambayo unpredictable. Huwezi kusema labda hawa Singida watakuja katika sura hii, lakini nakumbuka mara mwisho Singida walitembelea uwanja wa Benjamin Mkapa msimu uliopita wakachukua chuma 4. Sijui leo watachukua katika hizo chuma 4. Nakumbuka Mayele alifunga magoli matatu.
Mayele.
Magoli matatu alifunga. Lakini naona Yanga bado wameimarika na Singida wameimarika, hatujui tutaenda kuona dakika 90 za namna ipi.
Za namna gani?
Yeah.
Sawa sawa. Kosti gari limewaka Zahera nje. Mkude ataka bilioni 1 kwa Melti. Hii imekaaje hii story Mkengi?
Ni story ambayo inatajwa kwa sababu mimi sijaona, kwa sababu kama mpaka uone ndio ukanini, ila inatajwa Metli, hiyo ni Mohammed Enterprises
Muhammad
Remto.
wametumia picha ya Jonas Gerald Mkude akiwa sio tena mchezaji wa Simba.
Mkude wa Simba.
Hapo kuna issue inaitwa image rights. Mkude ndio ameona hiyo fursa, unaambiwa
Kwenye uzia penyeza rupia.
penye uzia penyeza rupia. Ushaona? Na amekaa na mwanasheria yake, bwana jambo lipoje, bwana jambo liko hivi na hivi na hivi, na tukapata hela kweli. Basi mtu anachukua anaenda kupambana. Kwa ndio iko hivyo. Ndio maana na faini yake ni hiyo bilioni 1.
Moja.
Moja. Basi kwa habari hiyo mimi niweke kando gazeti la Mwanasport na kamata gazeti la Champion. Striker wa mabao hana furaha Simba.
Striker wa mabao hana furaha Simba.
Hana furaha Simba.
Baleke ana magoli 5. Phiri sio ana magoli 2, Boko magoli 2.
Pili. Boko.
Striker mabao yupi? Au ndio huyo Phiri?
Baleke.
Inawezekana hata Baleke, inawezekana kwa sababu hata Baleke mwenyewe kuna muda in and out kwenye kikosi.
Mimi nafikiri ni Phiri.
Phiri. Kwa nini unasema unafikiri?
Nafikiri ni Phiri kwa sababu stori zake zimekuwa nyingi sana. Ndio maana unajua hata katika kuanza kwenye kikosi pia inaweza kumkosesha furaha.
Na ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sawa, nasema wameanza kukubali. Mbrazil hakuna kuizuia Yanga, adai imekamilika kila sehemu, mziki wake wamtisha. Ehe, umafia mtupu, Gamondi apige hesabu kali kuimaliza Simba. Mbona mapema sasa?
Soma mapema mechi ikijayo.
Sawa, lakini mimi ninachokifahamu bwana, unatakiwa kuangalia kilichopo mbele yako kwanza.
Nisikilize. Hizi mechi nyingine tunacheza tu. Yanga mechi inaenda kucheza wiki ijayo na hata Simba yenyewe mechi inaenda kucheza wiki ijayo, kwa sababu Betha, ukubwa ama ugumu wa mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo inaenda kuamulia vitu vyako vingi.
Labda kwenye issue ya maisha, maisha yako yanaweza kuharibika siku hiyo. Na maisha yako yanaweza kuwa mazuri siku hiyo. It depend umechezaje na umepata matokeo gani. Kwa mechi ya Simba na Yanga, hata iwe wiki 3 wiki 4 mbele, sio mechi nyepesi kusema leo mechi hii itakuwa hivi, sio mechi nyepesi. Ni mechi ngumu, na mechi yenyewe tarehe 5, leo tarehe 27, kesho 28.
Tarehe 5, tarehe 27.
Almost bado kama wiki moja.
Ngoma tayari kwa mlangoni. Kwa hiyo Gamondi ana haki ya kusema hivyo kwa sababu Gamondi ana deni na Yanga na mechi mbili hajaifunga Simba.
Tahadhari.
Kumbuke. Mechi ya mwisho wa ligi Yanga alichukua chuma 2-0 hapa. Inonga Baka Varane, Dennis Kibu. Mechi ya pili iliyofuatana kocha alikuwa Nabi nadhani. Mechi ya pili ilikuwa ni mechi ya ufunguzi wa ligi, ilifanyika Tanga Mkwakwani.
Ufunguzi wa Tanga.
Yanga kapoteza kwa penati, Gamondi akiwa mwalimu.
Penalty.
Na Gamondi kipindi kile ni kama tuseme ni kama alikuwa kuku mgeni, alikuwa na kamba yake mguuni.
Alikuwa ni mgeni.
Unajua? Hakuwa amefahamu vitu vingi, lakini sasa hivi amekaa na timu, amecheza almost mechi 7 mpaka 8 mpaka 10 amecheza. Kuunganisha za kirafiki, za mashindano ya shirikisho, no, mashindano ya Champions League, wale kina Asas, na hata katika ligi tayari kuna mwanga amesha upata.
Champions League. Ameshaupata.
Kwa hiyo kuelekea katika huo mchezo tutaenda kuona burudani ya football.
Kisa Kanuti Robertinho apangua kikosi. Habari hiyo basi utaipata kwenye Mwamba Kaiva?
Mwamba kaiva, yuko njiani.
Nimeona. Basi kwa habari hizo mimi niweke nukta hapo, na tulikuwa tuna magazeti matano: Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, gazeti Mwananchi, gazeti Mwana Sport na gazeti la Champion. Na kwa upande wa dhamini tunao Family Shine ambao wanatuwezesha tunang'ara, nguo zetu zinapendeza kama tulivyo.
Kama tulivyo
Lakini bila kuwasahau hawa ni Engineer Team. Unaona ofisi yetu inapendeza ni GSM. Lakini pia tunao wadhamini wengine Mkengi, Clear Optics, alafu Optics.
Clear Optics. Yani clear afu.
Kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki meza magazeti, niwatakie weekend njema.
Hivi tunaanza weekend eh? Leo Ijumaa.
Ijumaa leo.
Ah, karibu biriani.